Biblia. Soma chochote katika hii katiba yetu ya kwenda mbinguni, alafu uweke ndani ya moyo wako, alafu ukiweka hii neno ndani ya moyo wako, chochote kitatoka ndani ya kinywa chako itakuwa imetoka ndani ya moyo wako, na utakuwa ukiongea neno la Mungu. Because the Bible says that at the abundance of the heart the mouth speaketh. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kunijua kama nimeokoka, nikanyange wakati kuna matope. Kile nitatoa ndani ya moyo wangu ndio itatamani utajua kwamba kama kweli niko na Yesu ndani ya moyo wangu. You know, we can climb the Bible na usome mara tatu kwa mwaka, lakini kama haujaiweka ndani ya moyo wako, kama iko hapa, it's only the knowledge of the Bible you are having it here. Hebu niwaambie ya kwamba shetani anajua neno. Pastor Jack, si ndio? Si shetani anajua neno la Mungu? Si anajua? Si hata wakati walikuwa naongea na Yesu, wakati alikuwa anaambia Yesu ajiangushe, si alimwambia imeandikwa? Kwa hivyo usitishwe na mtu ati anajua neno. Anaweza kuwa anajua Bible lakini ameiweka hapa as knowledge. Yeah? There's a difference of knowledge of the Bible and hiding that word in your own heart. Because as you hide the word in your own heart, hautakosea mwenzako, hautamsengenya, hautatukana, hautakuwa na tamaa za mwili, hautaenda kukunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Ati unawacha madhabahu unaenda kukunywa pombe huko sababu uko na kiu. Ai, tunaibisha Mungu wetu. We are letting our God down. We cannot be compromising like so. Kama ni kuokoka tuokoke, tukae one side. Lakini we cannot be on the both sides. Hatuwezi kuwa giza na mwangaza at the same time. Si ndio? Wajukuu wangu, I can see you. Are we together? You know me, napenda vijana sana and I know they know that. Hatuwezi kuwa on both sides. We should be decided. Unajua wakati vijana walihubiriwa hapa, wakati waliokoka hapa, waliambiwa, Bishop akasema mtasema kila mtu wakati wake. Unafikiria kwa nini alisema hivyo? Hakusema tuseme kiwholesale. Alisema kila mtu wakati wake. Why? Because before the eyes of God, you'll be answerable before the eyes of God. Ukiwa peke yako. Kanisa. Lily, you know mimi nasikiaga kuogopa sana nikisoma neno la Mungu, then I weigh myself, naona ni kama hai, ni kama sijafika. Kama Biblia inasema, the miracles and wonders shall follow those who believe. Are we believers? Are we believers? Are we believers? Are the miracles and wonders following us? Why? Wow. Mtume nitutingiarete hatujakamilika kabisa, because let me tell you, tunapatia bishop kazi kubwa sana, because anashinda akifanya deliverance. Kama tumeokoka kabisa vile pastor amesema, kama kabisa mimi nimeokoka, hata miracles and wonders can follow me. Hata nikiwa kwangu nyumbani, nikienda kuona mgonjwa, kabla ampokea uponyaji. Why do we give servants of God burdens? It is because we don't believe fully. Hii ndio ya kujipima nayo. Hii Biblia ndio ya kujipima nayo. If you want to know who you are, soma neno la Mungu. Alafu unajua mimi naogopaga sana. Wacha niwaambie, mimi ni mzee na niliokoka kitambo sana 1992. Lakini nikiamka usiku, tunaambiwa tufanye hesabu ya wokovu wetu. Naanza kujichambua. Surely God, ukiniona unanionaga aje? Mimi naweza kuwadanganya muone kama niko shosho mzuri, lakini God anatuonaga aje? You cannot hide God. There's nothing we can hide God. Pretend in the church, yeah, but you cannot hide the eyes of God. Sunday nilikuwa mgonjwa na nikiwa hapa nikasikia nimepona. Na wakati nilifika nyumbani nikasikia ni kama hiyo kitu imerudi, na nikamwambia bwanangu, he, kwani ulikuwa unatuambia aje?
Ati tunakujaga alikuwa anatuambia wakati alikuwa anaongoza church ile nilikuwa naenda, tulikuwa anatuambia tunaendaga church, tunachangamuka sana tukiwa kwa church na mashida zetu tunaona kama imeisha, lakini tunaiweka pale kwa mlango. So when we are going home, we pick the burden and then we go with it home. Na ndio unaona most of the time wale wanafanya wa deliverance hapa, ukiangalia the same people. Why? Kwa nini? Why repetition of the deliverance? Why? Kwa nini? Kama umefanywa deliverance, limia hiyo, endelea na utakatifu na kujiombea. Wacha kupatia mtumishi wa Mungu baadaye kila wakati. Kwani sasa ile utakuwa peke yako, ukuwe na huko Garissa, na ukiwa umeenda kuhubiri huko, kukuwe na shida, utaita nani? Jaribu kutegemea Yesu. Dunia alikuokoa na nakuelewa. Wachani tukomae, vile pastor amesema, let us tukomae. Let us know who we are. We are the children of God. We are given all the powers. We are given all the mandate. Why don't we use the mandate? Mbona tutumie ile jukumu Mungu ametupatia? My sister, my brother, why are we failing God? Kwa nini? Tunakaa ni kama hatujijui. Unajua Mungu akituona na mimi nasikiaga kuogopa. Mungu akituona na tuonaga aje? Hawa watoto wangu wamelishwa chakula. Whole year imeisha. Pastor Jack amekuja ametufundisha neno. Lakini to practice that word, that's what we are not doing it. Mimi niseme kwangu naona ya kwamba hata mimi sijakamilika. Why? Because ile inasema hapa, hata mimi nikiangalia naona ni kama niko sijakamilika. My brother, when you think you are standing, that time you need God most. Hata mimi nikiona kama nimekamilika, niogope nisianguke, because that's the time ninaweza nikaanguka. So let us, wacha tujichunguze mioyo yetu, wokovu wetu. Unajua ukiwa na watoto, kama tuseme kwamba vile sisi ni watoto wa Mungu, na Mungu anategemea uende umfanyie kazi. Tuseme hata wakati mali umezaliwa, hata useme pastor nani msiokae mkiwa wadogo, Mungu baba yenu alikuwa na shamba, naambia endeni mulime. Mkikosa kulima, do you think atafurahia? Surely, if we are serious, we could be filling this church even without saying, ama tungekuwa tumejaza hii kanisa kitambo sana, but because we want to be pushed, twende gari ya kusukuma, twende, haihurumi. Ni mpaka lini Yesu atakuja kute kama haijaguruma? Ibu mimi nilikuwa nasikia kwamba it's our high time to know who we are and we start working for the kingdom of God. We are making the kingdom of God to be stagnant. We are making the kingdom of God to fail. Why? Because we don't know our mandate. We don't know what we are supposed to do. Oh, we know, but we don't do it. Na hiyo ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni wa huruma, is a God of second chance, atatuhurumia. But tutatoa miguu kwa gunia, mfanyie Mungu wetu kazi kama tumeokoka. Kuna wimbo ilikuwa naimbwa kitambo, I know who I am. I walk in power, I walk in miracle, I live a life of favor. I know who I am. Kuna msichana alikuwa anaimba hivyo kitambo. Si kuna wimbo ilikuwa anaimba, alikuwa anajijua yeye ni nani. Ati she walks in power, she walks in miracle, she lives a life of favor. Kujijua. Unajua hii kulialia, kulialia, it's because we don't live the life of favor, the favor of God. Kama kweli huna, because there are some circumstances Mungu anataka tupitie. There was a time tulikuwa hatukuwa na sapa. Kuongea tu kweli, si bwana wangu ako pale. Tulikuwa hatukuwa na chakula ya jioni na tulikuwa na watoto wadogo. But I was telling God, Kama Mungu utatukuzwa tukilala njaa, mimi sina shida. Yeah, we shall sleep. Lakini kama si mapenzi yako Mungu, tupatie. By that time tulikuwa na unga na sukuma, lakini hatukuwa na mafuta ya taa. Tupike na stove. But it was very comfortable. Why? Because you believe in a God. You have a father. We are not bastards. Na kama baba yako anasema leo hamtakula, si ni sawa. Lakini in God's mercy, bwanangu akakuja na 20 bob. By that time mafuta ya taa ilikuwa inatoka 20 bob 1 liter. So akakuja na 20 bob tukanunua mafuta. Alikuja around almost 8. Watoto hawakuli. Akakuja na 20 bob tukanunua mafuta. So we hatukulala njaa. Tulani kumtegemea Mungu. Acha tujifunze tujue kwamba hatuko peke yetu. Sisi ni watoto wa mfalme, sisi ni watoto wa Mungu. Baba yetu atunde vile angetaka tukue. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatusaidia, atatuongoza. Na ningetaka tusome, tuende katika kitabu ya Romans. Pastor Musyoka utatusomea Romans 12:1-2. Romans, Warumi 12:1 na 2. Na Mungu atatubariki. Tunajisomesha ama tunajikumbusha wokovu ni nini. Because if you don't know wokovu ni nini, tunamwaibisha Mungu. Ni kwa sababu tunapatikana mahali kule hatutakiwi kupatikana. Tunamwaibisha Mungu. Na kabla pastor asome, tuliambiwa ya kwamba Biblia inasema come the way you are. Lakini hukuambiwa ukuje ukiwa mlevi na ukae mlevi kwa kanisa. Come the way you are, but when you come, you change. There's a changing. Si ndio? Eh? Kwani utakuja na matope na ukae na matope kwa kanisa? Eh. Yesu anasema come. Yeah. Because mlevi hawezi akaingia kwa ile gate umfukuze, atakuja. Na niseme ushuhuda wangu kidogo, although mama zao wanaongea sana. There's a time tulikuwa na niwaambia kwamba bwana yangu ni mtoto wangu wa kiroho. Ako hapa. Ni mazao yangu ya kiroho. Mimi niliokoka mbele. My husband akaona my tabia zangu ni mzuri, nijiwekee hapo. Akaona tabia yangu ni mzuri na akadecide kunijoin. Mimi nilimuombea ombi la toba katika nyumba yetu usiku. Akaniambia nataka kuokoka na akoka. And finally akakuwa my pastor. Na nikanyenyekea. So tukiokoka tunatakiwa kumzalia Mungu. Na nilikuwa nasema ya kwamba ni vizuri hata tukioja kwa wokovu tubadilike. Si ni kweli? O, nilikuwa nataka kusema kuna mtu, kuna another friend of ours hakuwa ameokoka na nilikuwa namhurumia sana. Mi napenda, I don't know why I love boy child. Nilikuwa namhurumia sana nikiona ile maisha yako naye. Na nilikuwa namuombea wokovu. That time alikuja usiku, mama baba wangu alikuwa mlevi at around saa 6 ya usiku ama saa 7. Aliambia mke wake nataka kwenda kwa mama Wambui wa daktari, ndio wanatuitaka huko Mwiki. Akashindwa kwani my husband ni mgonjwa. Akasema wacha nimpeleke tu isikuwe ni kugonjeka. Lakini when they came akaniambia mimi mama Wambui nataka kuokoka. Saa hiyo anastaga. Mimi ndoka kuhonoka, nataka kuokoka. Hawa wakacheka. Huyu alicheka na mke wa huyo mzee akacheka. Mimi sikucheka. Nikamwambia Muriithi, unataka kuokoka? Eh. Nikamwambia piga magoti. Nikaona amepiga, nikajua haya, kwani imemaanisha? Nikamwombea bila toba. Akasimama. Nikamwambia uko na nini kwa mfuko? Niko na sigara, toa. Akatoa akaliweka juu ya meza. Nikamwambia chukua uende utupe kwa choo. Choo yetu ilikuwa ya shimo. Akachukua akaenda akatupa ndani ya choo ya shimo. Nikamwambia sasa akarudi. Nikamwambia nikajua ameokoka. As we talk even now, bado Muriithi ameokoka. Na aliokoka akiwa mlevi, lakini hakuendelea na ulevi, aliwacha ulevi. That's what we call salvation. Bwana asifiwe. My brother, Pastor, tusomee hapo please. Romans 12:1 and 2.
Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza kuendelea nasema hivi: Basi mkutano nawasihi kwa Mungu Ndiyo ibada yenye maana. Wala msijiadhimishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu wa Bwana.
Amen. Bwana akubariki sana. Tumeambia aje? Tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo kamilifu. Mwili wako, mwili wangu, tuitoe kama dhabihu iliyo kamilifu. How do you take care of your body? How do you represent your body before God? How did you, when you came from home, hata tangu jana, how are you satisfied? Ulijitakaza? Uko aje? Tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo kamilifu mbele za Bwana. Huwezi kuja hapa jana ulitaka ukitukanana. Huwezi kuja hapa the way you think and you have contaminated yourself na ufikiria kwamba ati Mungu atafurahishwa na dhabihu ile utatoa, because God anaangaliaga our innermost heart. Tunaambiwaje? We should be transformed. What is transformed? Inamaanisha nini? To be transformed. Tuko kwa darasa, hata mimi nitauliza sasa, naona Pastor Jack akituuliza what is transformed? Ni kufanywa aje? Kugeuzwa. Tugeuzwe, si ndio? Tugeuzwe kutoka kwa nini? Kwa tabia za ulimwengu na tamaa za mwili. Tukigeuzwa, tukiokoka, tugeuzwe. Tusikae kama watu wale hawajaokoka kwa mienendo yetu, kwa kuongea kwetu, kwa mavazi yetu, kwa tabia zetu. Wacha tukue tofauti. Wacha tusikawaige. Wacha wao watuige sisi, na ndio waone Mungu wetu. Kwa nini tunaiga ulimwengu? Kwa nini tunataka kuleta ulimwengu kwa kanisa? Badala sisi badala ulimwengu uone kanisa utuige. Why are we compromising? How? Tunaangusha Mungu wetu. Because he's expecting us to change, to be attractive. Ndio wale wako kwa giza waone mwangaza iliyo ndani yetu, na ndio waweze kukimbilia hii mwangaza. Hebu jua ni butterfly inakuwa inaanga ili inaitwa the bat, si ndio? Inaendaga mahali kuna mwangaza, na kama kuote kuna giza itaenda wapi? Mungu angetaka tukue mwangaza, na ndio hii dunia imeoza, ikiona mwangaza wetu inatukimbilia. Lakini wale wetu kama tumejaa giza, we are letting God down. Tumefika mahali tumefika kama kanisa ni because I don't know, I don't know what I can say. Lakini God is expecting from us. Kuna jukumu, sio kuokoka tu na kukaa. Kuna kazi ya kufanyia Mungu. Hata katika familia lazima uangae pale kwa jamii yenu, wakaone mwangaza wako, na ndio wakukimbilie wewe, na ndio wakuje wakukimbilie wewe uliye na mwangaza. But ole wetu kama sisi zote tumekuwa giza, dunia itakuwaje? Si unaona kuna shida? Ningetaka tujue wokovu wetu, tulimie wokovu wetu na tujielewe sisi ni akina nani. Hata ukiwa kwa matatu, tell them no. Kama wakati mwingine unaweza ona vijana kama, na ni vizuri kujielewa sasa, ni vizuri kujielewa. Mimi nakuwaga mkali, nakuwaga mkali wa Yesu. And I know that mimi kuna siku moja niliona makanga nataka kushukisha kijana.
Ati sasa anamchukua mahali kuna anaweza pata gari, lakini akifika kwa forest mahali hakuna matatu, anamwambia ati shuka huku lipa pesa zote, kanyanga chini. Na mimi nikasema, nikamwambia hata kanyanga. Akashindwa huyu ni nani? Nikamwambia usishuke. Kama ungemshukisha mahali kuna matatu lakini hata shuka. Nikaona kijana amestuka, kaniangalia. Hakumshukisha na hakuongeza fare. Wakati tulifika town, niliona wakiingia na driver wananisengenya, wananiangalia. Nikajua wanauliza huyu ni nani? Huyu ni nani ako na authority? So tujizione duni. When we are with Christ in our own heart, when we know that the heavenly is backing us, we should not fear. Wakati unasimama na ukweli, unatakiwa unasimama kama vile Yesu angekuwa asimame. Kama vile mwanamke alikuwa ameshikwa kizini, akaletwa na umati kwa miguu ya Yesu. Akaambiwa sasa atapigwa mawe. Yesu hakusema mpigeni mawe. Alikaa chini akafikiria na akasema ya kwamba mtu wa kwanza yule hajai kosa dhambi amrushie jiwe, wote walienda. Alimsave. So even us, let us behave like our Lord. Let us be having peace wherever we shall be. Let us have the solution. Mahali hakuna, mahali kuna, mahali hakuna jawabu, wacha tukue sisi ndiye tutaleta jawabu ya shida ile iko mahali tuko. Let us represent Christ wherever we shall be. In our own families, in our home, hata kwa barabara, hata mahali tunafanya kazi. Tukue chumvi. Chumvi. Tukue chumvi. Inji imeoza. Lakini where is the taste of the salt? Mimi niliona kwetu kitambo kama nyama imechinjwa na hakuna fridge. Ilikuwa inapakwa chumvi na inahangiwa. Chumvi can maintain. Na chumvi yetu sisi kama watu wa Kristo, na sisi tunaambiwa sisi we are the salt. Are we maintaining the world hii dunia? Where is the salt? Sisi ndiye chumvi. My brother, you are the salt. I am the salt. But am I bringing taste wherever I'm living? Kuna ndina mushamo. Ama hiyo nini taste iliisha. Na Yesu akasemaje? Ati ikiisha inatakiwa imwagiwe chini na ikanyangiwe chini, jua haina maana chumvi. Imagine. Na Mungu is a God who judges. Wacha niwaambie, we know God as a merciful God, but he is also a judge. God is a judge. Kama anasema ya kwamba kama chumvi imekosa taste, imwagwe chini na ikanyangiwe chini to be trampled on, and anajua. Si unaona sasa hapo he has judged. Na akasema ati we are the branches. Sisi ni matawi. Na ile tawi haitazaa, itang'olewa, it will be chopped off na iwekwe kwa moto ikatwe. My sister, are we bearing fruits? Are we bearing fruits? Kila mtu ajiulize. Unajua utajiuliza mwenyewe, am I bearing fruits to Christ? Am I bearing fruit to the kingdom of God? Because Mungu anasema ya kwamba atakata hizo branches zile hazizai matunda. Unajua wokovu is not very easy. Si rahisi sana. Ukikaa chini utafakari na ujue kile Mungu anataka kutoka kwako na jukumu yako ile Mungu amekupatia. Nakwambia tuko mbali. Tuko mbali na ndio Yesu Kristo hajarudi. Na hata niwaambie, naona wengi sisi hapa tuko wengi ni wale wako wakubwa kwa miaka. Na niwaambie Gen Z wanakuwa very serious. Yeah. Me, I've come to know if we don't pull our socks, we grown up, tutakuwa overtaken. He'll use them. God will use them. Unajua mimi nakaa nasema mimi niliokoka kitambo, mimi niko sawa, mimi sikunywi pombe, mimi I don't know. You justify yourself. Unajifanya utaua wako, unajipendekeza, unajiona ya kwamba umekamilika. And that's the time somebody is almost to fall down. So let us search our own heart. Hebu tuchunguze mioyo yetu.
Hebu tuone, tujiangalie na hii kioo, hii neno la Mungu. Am I okay? Am I fulfilling the commandment of my God? Yeah, tunaambia usiue. Lakini when you break somebody's heart, don't you know that you have murdered that person? Imagine Yesu yake ni ngumu sana. Juu ya Musa ilikuwa ni kuua physical, lakini killing spiritually ndio tunafanya siku hizi sana. Yeah, nitakuudhi tu. Because I have not touched you, but you have touched my heart, my innermost heart. Christians, watoto wa Mungu, because sisi wote ni wana wa Mungu. Juu Yesu alituambia ya kwamba wakati tumeokoka tunafanyika kuwa wana. We are the children of God. Na God wants us to follow his instructions. And we should not be conformed in this world. We should be transformed. Transformed from this world. Hatutawiga dunia. Ati kila wanavaa ndio tunataka kuvaa. Why? What the benefit? Those fashions zingine zinatengenezewa kwa shetani. And you want to admire them. You want to be like them. Why can't you be like Christ? Why can't you admire to be like Christ? Why can't you be admire to be called a Christian? A Christ-like woman. A Christ-like man. Why do we admire? Kwani unataka kuwa kama mtu mwingine? Let us be transformed. Let us be like Christ. Hata Yesu alitukanwa, Yesu alisemwa, Yesu aliambiwa hata anaabudu shetani. Hata akaambiwa yeye anatoa mapepo na nguvu za shetani. Hakujitetea. There is nowhere he stood na akajitetea. So let us be patient. The fruit of patience and long suffering. Bwana asifiwe. Because shida zitakuwa, mambo itakuwa, discouragement zitakuwa. But where shall we go? We shall go to our God. Utanyenyekea tu hapo ukiambia Yesu, nikumbuke. Kama ile wimbo nikumbuke. Mwambie Yesu akukumbuke. Wacha let us focus. Let us focus to Christ, who is the beginner and the finisher of our faith. Si tulisema tumeokoka. Si tulimwambia Yesu aingie ndani ya moyo wetu. Na si tunamngojea kuja atuchukue twende na yeye mahali alienda kututengenezea. Why should we be discouraged in between? Si tumngojee huyu Yesu. Si tukae katika mipangilio yake. Ndio tukarithi ufalme wa imani. Hatujafika. We have not yet reached. There's a long way to go. Na majaribu ni mingi hapa njiani. Na God anasema ni wale watashinda ndio wataingia mlango wa mbinguni. Will you overcome? Utashinda, my sister. We shall overcome. We have to overcome. Kwa nini alisema to overcome? He knew kutakuwa na shida nyingi katika hii mwenendo ya kwenda mbinguni. But he's telling us that we should overcome so that we reach where he has gone to pray for us. Kwa hivyo hii wakati wa kungojea Mungu lazima tujiandae mioyo yetu. Kile ningetaka ni tujue kwamba tumeokoka. What is our duty? What does God expect from us? Because there must be expectation from God. Kuna kile Mungu anataka tumfanyie, na hiyo ndio Mungu anataka tufanye. Kwa hivyo tunaambiwa, tumesoma katika the book of Romans 1 and 2, tukasikia we should be transformed. Na naona sasa zinaenda, alafu tukiendelea kumalizia tunataka tusome katika the book of Hebrews. Our Pastor Francis, tusomee Hebrews 12, 1 and 2. Hizi zote zinakuwa 12 kwa nini? Lakini God knows why. Hebrews 12. Hebrews 12, 1 and 2.
Neno la Mungu linasema hivi,
Waibrania.
kama Yesu alivyotenda katika ufalme wa mbingu. Basi sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, Balaa, ile mbio izungukavyo kwa upesi. Mpigwe mbio kwa sababu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zenu. Mstari wa 2. Mkitazama Yesu mwenyewe kuanzishwa na mwenye kutimiza imani zenu, ambaye kwa kuwa ajili furaha yaliyowekwa mbele zake neno la Mungu.
Amen. Bwana akubariki sana. Wakristo tuko mbioni. We are running. We are in the race, running to the Father. I'm in the race, running to the Father. I don't know what hiyo wimbo ilikuwa inaimba hivyo. We are in the race, tunakimbia, tuko kwa mbio. Kuna the finishing line iko mbele yetu. Biblia inatuambia kwamba wakati tuko mbioni tukikimbia, we should focus to Christ. Tusiangalie circumstances zile zinatusurround. Tusiangalie shida zile zinatuzunguka. Lakini when we are running this race, tuangalie Yesu msalabani. Hebu niwakumbushe wale najua akina nani, wale wanaendaga mbio. Sema akina Cheruiyot na wale wanawa mbioni. Ukienda kukimbia, wale wanariadha, sijaiona mwanariadha anaenda kukimbia na long trouser na suit. And I don't know what happened because hawa wanariadha wakienda mbio, hata kama ni wamama naona wametoa nguo zote, wanabaki na bra na kapanti. Na ninashindwa huyu mama watoto, na nilikuwa nawaza hivyo nikasema akiwa kwa kiwanja anaonekana na dunia yote. Hana nguo, ako na panti na bra. Na mumshangilia, mnamwangalia. Lakini hebu nitoe nguo uende pale na bra na panti. Utashika upelekwe Mathare. Ni spirit gani inakuwaka huko kwa kiwanja? Ushaifikiria hivyo? Hata mama kama nilikuwa nakumbuka alikuwa anaitwa dereva, sijui nani dereva. Akiwa anaitwa Catherine Dereva kama na nafikiri alikuwa family mama alikuwa bibi na watoto, lakini alikuwa anatembea anakimbia kwa kiwanja, dunia yote inamuona akikimbia na panti na bra. Yesu anasema tujitoe hiyo mizigo yote tumebeba, tukue kama hawa wanariadha, tutoe. Let us all whatever is wearing us down, tutoe hizo manguo zote tumevaa ndio tuweze kwenda hii mbio ya kwenda mbinguni. Ni kuachana. Saa zingine tunaweza kuwa tuko na mambo inatuzunguka ama challenges of life ama mambo inatu pull down. God anasema ya kwamba when you are in this race, wanariadha wakikimbia kuna kuwaga na sheria. Huwezi kimbia kwa hii laini, unaenda kwa hii laini nyingine, unakimbia utakuwa disqualified. Hata katika hii wokovu lazima tukue na nidhamu. In this race we are running, lazima tukue na nidhamu na ukimbilie laini yako. Because if you don't kimbilia laini yako, utaangusha wale wengine. Tuseme ya kwamba okay, mimi my sister ni wa kwaya, mwingine ni wa praise and worship. Endelea laini yako, kimbilia kwa laini yako, ndio usiangushe yule mwingine akiwa laini yake. Because God anasema ya kwamba, ama tuseme ya kwamba wanariadha wakikimbia katika hizo viwanja, lazima ufuate, lazima usikize firimbi ikipigwa ndio uanze mbio. Lazima ukuwe na nidhamu, lazima ukuwe attentive, ndio firimbi ikipigwa unaanza kutimua mbio. And again we should be cooperative. Hii ya kupeana kijiti lazima ikuwe tunaelewana, ndio niweze kukupatia kijiti kama huniangalii. Lazima tukue na nidhamu na tukue na uhusiano na tukue na upendo, ndio hii mbio tuweze kuikimbia na kumaliza vyema. Where there is unity, God commands a blessing. We are a family. We are the children of the Most High God. Na Mungu ana expect from us tumfanyie kazi. Na niseme tena, kazi ni mingi hata huko nje, sio hapa tu kwa madhabahu. There is a lot to be done. Tumesema sisi ni chumvi. Wherever you shall be, in your neighborhood, in your family, be the salt. Let there be life wherever you are. Why? Because you are carrying the light. Where there is darkness, be the light. Shine. Kama watoto wa Sunday school vile wanaimbaga, this little light of mine, I ain't gonna let it shine. Wanaimba, let it shine. That's the little light of theirs. They're gonna let it shine. Ours is big light. We should shine. Where there is darkness, mwangaza uingie. Mahali hakuna tumaini, bring hope. That's the duty, ama ndio hiyo jukumu Mungu ametupatia. Imagine we could have changed the whole, even Joska. The disciples of Christ were 12. Na wakaeneza injili mpaka ikatufikia. Na sisi tuko ngapi? We are more than 3 times here than them. What are we doing? Unafanya nini wewe in the kingdom of God? What have you done? Ukiambiwa ulete hesabu yako ili umefanya, Mungu atuambie, hey, nilikupatia nini the gift ile yule tajiri alikuwa anaenda mbali akampatia kila mtu nini zake aojoridhie ama afanye biashara. Wengine walificha. Lakini zile tulipewa sisi, that gift God has given you, have you multiplied it? Have you worked on it? What benefit have God gained? Not you, God, in his kingdom. Do you know we are building the kingdom of God? And whatever we do, not our own benefit. It's for the benefit of the kingdom. Are you making the kingdom to fail? Ama you're making the kingdom to succeed? Rĩrĩa ũkire, saidi uliingia kwa gate pale, what was your motive? God aliona. Saidi ulitoka kwako nyumbani, ukasema unaenda kanisani. Ulikuja kufanya nini? To meet with your friends. To kuonekana, kuandika kitabu. Ama you came to that ndio usikie vile Mungu anasema, so that when you hear, you'll go and do it. Don't be the hearer and not doers. Kama kweli tungekuwa doers of the word, nakwambia kanisa ingekuwa mbali. We could be very far. Because our bishop, even our Pastor Jack, anatufundisha sana Biblia. But are we doers? Or we are just listeners? Kila mtu ajiulize na ajibu Mungu. What do you do with the word which you are given? What do you do? Ama inakuja ukifika, inapitia hapa na inatokea hapa. What do you do with the word? You are very potential. You are very potential with the word. But are you using that potential uko nayo? Am I using the potential I'm having? If we are not using it, we are failing our God. I want us to see the kingdom of God, how we are failing the kingdom of God. Na ni sisi Mungu, he is counting upon us. Na tumesema kuna ile kujua wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani, wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anakungojea wewe umfanyie kazi. If you are not productive in the kingdom, productivity in the kingdom ni ile nini faida unaleta katika hiyo kingdom, katika wokovu. Wewe umhubiria wangapi tangu uokoke? Ni wangapi wameokoka kwa sababu yako? Kila mtu ajiulize. Yeah, we shall bring hesabu kwa Mungu. Ni wangapi wameokoka kwa ajili yako, uliwahubiria wakaokoka? Kuja kuimba hapa, what addition does it add? Ama kuja vile ninahubiri hapa, if I don't bring the souls to the kingdom, what am I doing? We should bring souls to the kingdom of God. We should be productive In the kingdom of God. That God is counting on us. God is counting upon us. Unajua saa zingine tunatakiwa tujihurumie. Surely mwaka mzima, mwaka imeisha, ni wangapi ulileta kwa kingdom ya Mungu? Hata tuseme sio hii kanisa, lakini uliombea wangapi wakaokoka? Are you productive? Mtu ajiangalie na ajiulize mwenyewe na ajibu Mungu. Are you productive in the kingdom? Sitaki munijibu ama msiulizane, lakini God anaona. God aliyekuumba, God aliyekuokoa anaona. Let us be awake now. We are in the month of March, tarehe 1. Today is the first, si ndio, of the March. Let us promise God that we shall be productive in his kingdom. Let us say that we shall not be conformed. Wachana tusikue tukiiga mambo ya ulimwengu. Tuachane nayo. Hao ni kingdom yao. They are doing like their father, the devil. So we should not copy them because they are serving their father. When they are dancing, when they are doing what they are drinking, they are serving their master. And we cannot serve their master. We are serving our God. We are in the kingdom of Jesus Christ. There's a difference. Kuna mpaka. Lazima kuwe kuna mpaka. Because both cannot be served together by one person. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vizuri kujiuliza na tujiombee. Let us have a new beginning. I just urge you, my sisters, my brothers, let us have a new beginning this month from now. Sasa wacha tukue na mwanzo mpya, ile ya kujirudia. Niĩ rĩ, thĩinĩ wa kingdom ya Ngai rĩ, njĩkĩte atĩa? Mimi katika kingdom ya Mungu nimefanya nini? What value have I added in the kingdom? Mimi ni wa kutoatoa ama ni wa kuongeza? Because when you go outside there, you misbehave. Unakunywa pombe, unafanya mambo ya usherati, na umeokoka, na watu wa dunia wanakuona, wanasema Ngai, wokovu ni hii, hata afadhali mimi. That's what they say. Wokovu ni kama ile ya Mama Wambui. Ah, wacha nikae. You are becoming a barrier. You are becoming a barrier in the kingdom of God. You are preventing that person kuokoka. Why? Because you have become a barrier, because you have behaved like him. You are behaving like them. Wanaona hakuna tofauti. Na ndio wengi sana wanakaa nyumbani, surely. Because mimi napendaga kuingia kwa manyumba za watu nikiwapatia neno. Wengine wananiambiaga, ai, hata afadhali mimi naonaga ya TV. Wengi wanaona ya TV. Walikwazwa na nani? Ni sisi. Waliangalia Mungu ndani yetu wakakosa. Wakisema wacha nikae kwa nyumba na watoto wangu tuone TV. Shetani anawadanganya hivyo. Anawatoa katika ushirika. Because kwa TV hakuna ushirika, ndio nawaambiaga. Na Mungu alisema don't forsake the gathering of the brethren. But the devil anakudanganya na kuseparate. Hata akikumaliza haitakuwa ngumu. Why? Because you are alone. Because I know many wale wananiambiaga wanaonaga ya TV. Why are they not admiring to come to church? Sisi tujiangalie na tujichunguze. Na Mungu atusaidie. Na Mungu atusamehe. Mungu wetu ni wa huruma. Na Mungu anasemaga kama hujui, hujui. Lakini siku unajua ubadilike. Our God is so merciful. Naona mmenyamaza, sijui kama tuko pamoja. Are you muko? Ndugu zangu na thank God mnasema muko. Hey, I know mnatafakari. Niguo thagumia kiugo kiu. Yes. Kila mtu ajiangalie. And the commitment. We are lacking commitment for the work. Commitment Ndio tumekosa sana. Commitment of the work. Kujitoa. Kujitoa kwa kazi ya Bwana. Si lazima tusukumiwe. Kujitoa. Mimi nitakuja mapema. Si lazima niashinde nikiambiwa. Nitaenda. Unasukumwa na upendo wa Mungu. Unakusukuma ukiwa nyumbani. Kwa sasa sisi tunaraka tukiangalia saa. By 4 minutes nilikuwa macho. I'm not praising myself, but I think I was the first one kuja hapa. Even nikisema hivyo niko sawa. Kwa parking hakukuwa na gari ingine, ni mimi tu. Na mimi na my husband tumezoea hivyo. Commitment. Don't be pushed. Ukisukumwa hutabarikiwa. Nikakuta Pastor Francis alikuwa hapa akiomba. Don't be pushed. Usisukumiwe kazi ya Mungu na usifanye kazi uonekane. Usifanye kazi uonekane na wamama ama bishop. Fanya kazi Mungu aliyeona kwa siri akuone wewe. Atakubariki yeye mwenyewe. Huyo Mungu, hii nyumba ni ya Mungu. Hii nyumba ikiwa chafu, Mungu akuonyeshe ni chafu. Kuja uoshe nyumba. And I remember our bishop kuna siku alisema, kuna watu wengine wanakuja wanafanya kichivo. Anaangalia. Kama na hata mimi nishaiona. And let me tell you, hakuna mtu ameandikwa kwa kuosha kanisa. Kanisa hakuna waka hapa. Ni sisi tujitolee tuoshe kanisa. Wamama. Na kuna siku wanaume walisema wataosha. I remember, and it did not work. There is something pulling us down. Kuna kitu kinatupelekaga hivi chini. Na hiyo roho nimekemea katika jina la Yesu, because I have seen it. There was a time ladies walishindwa kuosha kanisa. Commitment. Commitment ndio hakuna. Commitment in this church hakuna. Hii kanisa wamama walishindwa na tukajipanga. Kwa hiyo ikakuwa iko na siku yao. Na tukajipanga, yote iliisha. Tunawachia mtoto mdogo ako wapi yule secretary aoshe hii kanisa. Imagine. Na mnafikiria tutabarikiwa. Wamama. This young guy, she's very young. Sasa ingine ndiye anasikia anakuja kuosha kanisa ana peke yake. And you think you shall be blessed? Lily, Lily, Lily. Shall we? Na wewe uko na mkono, uko na nguvu hivi. I'm saying it because I know. There was a day nilimkuta akiwa peke yake. Na mimi kuna siku niliosha nikaumwa na mgongo, kuongea tu ukweli. I had backache. So nikamwambia tafuta mtu uandike muoshe na yeye. Nikampatia pesa because mimi singeweza. My sister, my brother. What is happening? We should be awake and committed. This is the house of the Lord. She's our mother. Si lazima tumwachie mambo yote. Even us tuko wakubwa. Sasa ni kufanya kazi under her supervision. So we should be awake. We should be alert. And I expect that from today we shall change. Ni kweli? Kila mtu amejiona. Haiwezi ficha roho wa Mungu. Kila mtu akaona mahali pake. Na tutabadilika. And we shall be committed. And our God will be happy. Na Mungu atatubariki. Na tutakuwa na mambo mengi ya kushinda tukija kufanywa deliverance. Deliverance, when you are born one day, that is okay. You pursue that. Na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Naona saa zimefika na Mungu ni mema. Tutaomba na ndio Mungu aweze kutuongoza. Nikiomba wale wanatuongoza kwa sifa. Tusimame. Nawakaribisha wale wana sifa.